Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri. pmbet.co.tz.
Ni heka heka hizo, kila mtu akiwa anataka kusikilizwa.
Shikamoo.
Marahaba.
Natoka jana.
Jambo sana.
Wamekusikiliza?
Bado ameniambia jana muite watu wa madini na watu wa jango uje.
Wameshakuja watu wa madini?
Nimeambiwa mimi nasubiri tu. Na ile kijana ameniambia mpaka uje.
Hebu ngoja. Ngoja hapa, simama hapa.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anaamua kulivalia njuga swala hilo ambalo ameambiwa linahusiana na masuala ya kabisa. Wazee ni wengi hapa, kila mmoja akiwa anazungumza naye.
Unataka liishe au lisiishe? Basi subira mwenzako liishe, hii na wewe la kwako lifuate, si ndio? Si umeshafika mama, wala sio shaka.
Haya, shughuli bado inaendelea hapa, watu mbalimbali wakiwa wanasikilizwa kwa wakati, wakiwa wanaendelea kuwasikiliza hapa. Sasa hivi ana move ama anatembea, na tunaenda katika dawati namba 18 akiwa anatafuta.
Familia Jango, watu wa madini, familia ya Jango. Ndio imenisulumu Longido.
Kuna watu wa madini wako wapi? Ngoja sasa twende kule nikatangaze kutafuta watu wa madini wako wapi.
Haya, sakata la mzee huyu bado linaendelea, wanaongozana na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Sasa anachokifanya hapa ni kuzunguka katika maeneo mbalimbali ama katika madawati mbalimbali.
Mali yangu ndio inaniua, pesa ndio inaniua, mali ya babangu ndio inaniua.
Wala mamangu sio na shaka.
Nisaidie, malize hii kesi, nimalize, nitulie.
Usiwe na shaka kabisa. Nataka nipite hapa.
Nimezeekea mahakamani baba, nimefikia mwaka 70, nimekaribia. Nisaidie, nisaidie jamani, nakufa, nakufa mahakamani.
Mama sio na shaka, twende tupite hapa. Ngoja ni natafuta watu wa madini hapo, wako hapo?
Mahakama itatui shida.
Mama wala sio na shaka.
Wanasema ile kesi iliyochelewa ni kesi umenyimwa haki yako.
Oh.
Nimenyimwa haki yangu.
Nisikie wewe na wewe sisi. Shaka wewe tumtafute mwanasheria hapa.
Mwaiti, naomba.
Ya ndugu yangu jamani, haya sasa twende wapi sasa?
Haya ni hisia kali ambazo zinaendelea hapa, mama huyo akiwa anasaidiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Unaweza ukatazama akiwa anazungumza. Ni hisia kali ambazo zinaendelea hapa.
Kule haya mkuu, mimi nimekuja.
Niko hapa bibi. Ndio mimi mwanao.
Wewe mkuu, mimi nimekuja, nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa na msaada, nyumba yangu imebomoka.
Ndio.
Sasa ikawa nyumba imebomoka, uwezo sina, nikaenda kwa moyo mmoja, mtoto wa watu, Mungu amweke mahali pema na amlinde na matatizo yote. Alikubali kwa moyo mmoja, akaja kutuma wawakilishi wake kuja kuona nyumba, akaona kweli nyumba imebomoka na nakala ziko humu.
Basi njoo mamangu, njoo kipenzi yangu.
Ndio haya, atwende baba.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Nyewe waacheni. Nyewe wewe. Pisha wewe. Wewe askari. Sio zamu ya askari, ni zamu ya wananchi. Nyewe tafuteni kazi nyingine ya kufanya kule. Waacheni wananchi. Mwache basi bibi nipite naye.
Nitetee baba, nitetee.
Wewe waache. Hujanielewa nilichosema.
Wanyonge tunaonewa.
Pisha kabisa huko. Wewe waache tu watu.
Tunaonewa.
Hongera na Mheshimiwa Nassari ametukuza
Nitetee baba, nitetee.
Haya, naomba tupisheni basi hapo.
Mzee Azizi amelazwa, yuko hospitali.
Ngoja basi wazee kwanza.
Amepigwa sauti, anaweza kufariki. Tusaidie baba, tunakupenda, tunakuombea.
Wewe nani njoo? Wewe njoo. Wewe unageuka geuka nini?
Tajiri amenitukana matusi, amesambaza mbolea nchi nzima, amesema milioni
Mwanasheria mkoa yuko wapi? Hebu mwite.
Jamani, mmoja ametutesa.
Wewe ulikuwa kwenye banda gani?
Mmoja ametutesa.
Una?
Mmoja ametutesa, tuko nyumbani kwetu jamani, tumekimbia majumbani.
Yuko wapi? Unaomba nini?
Mheshimiwa wetu. Apelekwe mahakamani mpaka leo eti.
Hivyo mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa? Sasa sikiliza, njoo hapa. Hawa wazee hawa. Huyu hapa na yule mama pale.
Mheshimiwa, mimi hapa.
Mpeleke pale.
Nimetoka Mang'ola toka jana yani.
Sawa. Alafu msaidie na huu mzigo. Huu na mafaili. Bibi amebeba mafaili yake. Yuko huku ndani, si yuko wapi?
Mkuu, kuna wengine wametoka Karatu niliwaita. Lakini mdogo mtu ndo anawasumbua. Lakini mirathi kila kitu kilishafungwa na walishagawanywa.
Utaratibu wa kufanya enforcement, utekelezaji wa
Ndugu ndo anawasumbua na kesi. Familia nzima imekuja kutoka Karatu.
sawa. Mahakama ikishatoa hukumu, hatua zinazotakiwa kufuata ni zipi?
Ni kuomba execution.
Wameshaomba.
Nimeshaomba execution. Kuomba utekelezaji wa hiyo ya jaji watatu achana na hiyo jaji watatu haihusiani. Wewe ndo msumbufu.
Yuko wapi sasa?
Anasumbua. Mali sio ya kwake huyo hapo. Huyo ndo anasumbua familia nzima.
Kaka, sogea ndugu yangu.
Hii kikapu cha nani mami? Cha kwako, akishika nifuate.
Tunapata tight shoot. Tunapata tight shoot. Unataka kutoa bomu?
Fungulia begi.
Nani kakuomba document? Nani kakuomba? Tumewaambia usogee. Sio jisikia raha gani ndugu yangu?
Wanamnyanyasa mama na kesi iko mahakama kuu, tunasubiria hukumu.
Ngoja. Kwa hiyo huyo mwanasheria hajui wewe unajua.
Kesi tunasubiria hukumu yako.
Ngoja
Ngoja usitoe. Mheshimiwa hajaomba.
sikiliza basi kwanza.
Jibu maswali kwanza.
Wewe mwanaume ndugu yangu, kwa nini unaleta huzuni kwenye familia yako?
Hamna, wanauza shamba ya mama kwa nguvu.
Tunachosema. Kwa hiyo mama ndo ana,
Wao ndio wanauza mama.
kwa hiyo mama haelewani na hawa, anaelewana na wewe.
Yes.
Mbakisha wala.
Mama ndio huyu.
Yaani mama anaelewana na huyu tu, wengine wote watoto 9 waelewani.
Wengine wote wako nyumbani hawajaleta.
Wako wawili, mmekuja 8. Wewe ndo unayependwa kuliko wengine.
Bibi. Bibi, shikamoo.
Mama ana miaka 86.
Pole.
Mtendaji asimamie. Huyu ndo anasema ndugu zake wote wa
Kiasi ya majaji watatu itolewe.
Sasa tukienda hivyo tutafika mwisho. Hapana. Naelewa maumivu na hasira yanaweza akafanya ukaongea bila kunyamaza.
Sasa hebu ngoja tuache kitu kinachoitwa ubinafsi. Wanasikiliza wenzako, wewe unataka upige kelele mama.
Mheshimiwa, aliyenivunjia nyumba yangu amesema hawezi
Subirini basi. Si tuenda mmoja baada ya mwingine. Nyinyi mlikaa mmekutana na mwanasheria, kapitia kesi yenu. Kwanza sio jambo la baraka familia kuwa na migogoro. Hii ni aibu. Ndugu zanguni, hata wewe bibi unajisikia fahari gani watoto wako wanalumbana?
Anana qari bu qari qari kurkun bala kuna hayo kurku kumale hayo.
Amesema nimelala na njaa.
Anasema nimelala na njaa kwa
Ha
Mwaka jana alinyang'anywa mazao.
sababu mali yote anamkabidhi huyu, na viongozi wa kijiji wameshiriki, wako hapa, tumewaleta.
ha wewe masatu wana piga kelele hapa. Anana pargurgu bala taho bala ngwe kuna hayo
Sawa, hufiki nyumbani kwa sababu ya huyu anamiliki hizo mashamba
Yaani mama anampenda kijana
kwa kala to ai.
miaka yote.
wengine wote hawataki.
Ha ha
Na anataja kabisa mtoto sitaki,
Yaani mazao kila mwaka ananyang'anywa, kila mwaka
Mheshimiwa anasema nimelala na njaa.
makaratasi tunayo,
ananyang'anywa.
Mwana mina nima
yeye anamiliki eneo letu ambayo sisi tumegaiwa, tunaomba tumiliki mpaka maamuzi ya jaji ya tatu atoke.
sogea kule
Zuia, tumeenda kuomba ofisi ya ardhi hii hapa kwa ajili ya mgogoro. Kila siku tuko kwenye ofisi ya mapolisi kila siku. Kwa nini anatusumbua?
Agabala anahe anahe dosa kunga balang li sadire.
Alafu anamrudia mama, anasema mtoto wa kike hana haki, na kama hana
Anasema
Ha ha
haki leo tunataka serikali ituambie.
mimi nakula
balang li
Maana yeye anasema watoto wa kiume, yeye anatumia mali, msimamizi anatumia mali,
si mali ya mzee yangu, mali ya mzee yangu.
Bibi basi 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 bibi. Bibi basi. Basi bibi.
Wewe acha, wewe acha tu.
msimamizi anatumia mali, yeye anatumia mali.
Mwaka jana kula mahindi yangu mimi inanyima.
Wacha
Nani amekunyima?
Hii watu hii kijana hii naye
Watoto wote nane. Yaani mama hataki watoto wake 9, anamtaka mmoja tu.
mimi nalima anan dos inas balangule tin tin hu kun hu ba ko tema
jana lima.
Mahakama imeshatoa hukumu.
anan dos
Asimamie na OCD kuzuia uvunjifu wa amani.
kibaru
Lakini mama anamtaka mtoto mmoja tu.
na mna pesa, mnaenda wapi?
Kwa hiyo inatokea mafarakano. Ndio shida.
Mna nini? Anatumia mali ya marehemu kutupigia vita.
Vijana wanachukua mahindi.
Ai marko kondo hatu.
Amwambia nyamaza basi.
Saya mama khati di khati ale ki ri khas khati ale.
Unamfahamu?
Simfahamu ni kabila langu.
Anasema ulikoolewa, nenda kakuta mali huko,
Ni ndugu yangu.
Basi tushamwambia mama nyamaza. Sasa kakangu njoo. Wewe ndio wakusaidia. Mambo haya tu mawili. Hizi mali zote zinatafutwa. Na wewe kung'ang'ania mali ambayo wewe hujaitafuta kwa sababu ya baba. Wewe ni mwanaume. Fikiria baba yako angezaliwa akafa bila kuwa na mali. Ungeishije?
Mheshimiwa hataki kukaa
Fikiria sisi wengine ambao tumetoka kwenye familia ya baba zetu hawakuwa na mali wala hajasoma. Unajua kwenye familia msipojua namna ya kuishi kwa umoja, mkajenga upendo, hata hiyo mali yote heka zote ungezipata, itakusaidia nini kama ndugu zako wana maumivu?
kila
Wewe ndio kiongozi. Hata kupelekana mahakamani, narudia tena, kwa ngazi ya familia ni aibu. Tunaenda kuipa mzigo mahakama. Yaani swala la kupelekana mahakamani kwenye ngazi ya familia, kwani tusipendane tu tukamaliza migogoro yetu pamoja?
hawataki kukaa.
Sasa kwa mfano kama wengine wenzako wote umebaki peke yako na mama.
Si wengine wapo.
na ukifika nyumbani hataki, kwa sababu
Wengine wapo.
Ndio
Alafu kesi
tumwambia tukae
nachosema.
inasubiria hukumu.
Unaona, kwa mfano sasa hivi umejificha kwenye kichaka cha kwamba unasubiri nini? Hivi kweli hiyo hukumu ndio itawapatanisha familia?
Nachonganisha.
Ndugu zangu ni bana, mambo mengine haya ni hekima tu kakaangu.
Alafu tena mama yake.
Afu mali hizi zinatafutwa.
Mheshimiwa, kila mwaka mazao inanyang'anywa na msimamizi.
Wewe mtoto wa kiume, sikiliza basi.
Mazao yote inanyang'anywa. Polisi kila mwaka anakuja, tunavuna mahindi yote inachukuliwa wanauza.
Hayo yote mmetengeneza mlango wa shetani kuwavuruga.
Mama amemvunja mkono kwa ajili ya mazao yake, kila mwaka anaingilia.
Sikiliza basi. Mnavyoendeleza hii migogoro ndio mnatengeneza mlango wa shetani kufanya nini?
Anamfukuza mama aende kwao. Sasa mama si
Anayemfukuza mama aende kwa nani?
kiti hapa inajieleza nani
huyo kijana mwingine yuko wapi? Anadai msimamizi na mama kadai kwenu.
Mwanasheria hapo amewasikiliza. Kaisoma kesi mpaka na hukumu.
Anasomea kesi ya mpinga ya ombi ndogo, kesi mama iko mahakamani.
hadi kata yuko.
Sawa.
Ndio, hii ni ombi la
Kwa hiyo wewe unataka uwe ni kesi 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 ndio furaha yako.
hawataki kukaa.
Ndio nasema ndio furaha yako. Kakangu, nisaidie basi tuishi kwa amani.
Mheshimiwa, subiri hukumu ya mahakama kuu.
Kwa hiyo wewe unaamini Kwamba huwezi kupata sehemu yoyote ya mwafaka na umoja.
Hawataki kukaa, wanamnyanyasa.
Haya, sasa hivi wakisema wako tayari kukaa,
Tuko tayari kukaa.
uko tayari kukaa?
Ndio.
Fanya hivi, dadangu, fanya jambo jema. Kesho njooni na mwanasheria waite wote, familia nzima na watendaji wale wa kata na OCD, tukae na mimi niwepo. Sawa kakangu, tutafute mwafaka. Yaani mimi unaona nahangaika, hata akitokea mimi sitaki kuona familia. Nataka familia iwe moja, ipambane na watu wengine wanaowaumiza, lakini familia ikigombana, adui anaingia katikati.
Mtendaji huyu hapa aongee kama hiyo mgogoro
Basi mtendaji, kesho njoo, nataka tukae wote kwa pamoja tumalize kesi, sawa?
aongee mheshimiwa, aseme tunavyoteseka.
Kakaangu amesema yeye yuko tayari kukaa kikao. Tukikaa kikao hata huko tunaweza tukaiomba mahakama tusiipe mzigo kwamba familia imekaa imelizia. Kesho basi kaka zangu, sawa? Kakangu wewe, naomba jambo moja tu. Tafuta amani moyoni mwako, alafu uwe kiongozi.